Tulikuwa tunaenda kwa hasara zaidi baraza, na siku zote analalamika, jamani, mimi natoa hela zaidi ya kile kiwango ambacho kinapatikana. Sisi boti imeenda inavuna shilingi 19,000, mimi natoa mafuta ya shilingi 25,000 au labda pengine 40. Sasa hizi pesa za juu mimi nitakuja kuclaim vipi serikalini kwamba hii hela umeitoa kuipeleka kule kwa kifungu gani? Maanake ni hapo itakuwa ni query na kwamba anaweza akaadhibiwa katika hali kama hii, ili kumwepusha yeye na hilo na ili kuleta lile ambalo nyinyi mlilikusudia hapo awali kwamba tupeni tuziendeshe, kwa maana ya ule utaratibu, si ku drive. Peni wenyewe. Serikali imekubali hicho kilio chenu. Leo hii tunataka tufanye jambo hili kwamba tuwakabidhi, tuone kwamba shughuli hizi zinaenda. Lakini sawa, niwaambieni kwamba jamani, sasa tukisha hivyo kukabidhi jambo hili lifanyeni kama ni lenu.
Kwa kamati maalum zilizoteuliwa na wanavijiji wa maeneo hayo kutoka kwenye mikono ya mkoa kukabidhiwa wanakijiji wenyewe, na jukumu la KMKM wao ni kuziendesha na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wale ambao wanakabidhiwa. Kwa mfano.
Zetu zitakapokuwa zimeona kwamba katika kuliendesha hili basi tumeshindwa, zitoe taarifa huku. Kuna changamoto gani? Kamati zitoe taarifa huku serikalini, na ikibidi kurudi kwao, isije ikawa kama yale matrekta ya PADEP. Unajua tulikuwa na miradi humu ya maendeleo mheshimiwa. PADEP watu wameuza matrekta. Zile kamati zile watu wamekuwa wasugu kiasi kwamba wameuza matrekta kwa kisha watu wawili watatu tu wakakaa. Kwa hivyo hili ni tofauti na hayo. Hata yale hayakuwa na usimamizi, lakini kulikuwa na watu walikuwa wanahitaji washtakiwe, kwa sababu mali imepelekwa pale ni ya jamii, ni ya kijiji, isimamiwe. Itakayopatikana ile faida, kama kuna faida imepatikana, iende ikatekeleze miradi ya jamii. Kule Pandani kuna kinu cha kusaga kilichokuwa kinapatikana, wameanzisha madarasa, wakanunua kinu chengine baada ya kile kufa. Ndio uendelevu ambao ulikuwa unahitajika. Sasa na hili hicho hicho ndicho ambacho kinahitajika, uendelevu mradi, na kama kuna tija ya ziada tuseme kwamba tunaielekeza wapi.
Ya shauri yenu mliotupa kwanza tumeipokea, lakini tukitaka hiyo siku ya kukabidhiana kama ni leo, hiyo siku tuje kupanga shura yetu, wale madereva tuwe nao. Kama ulisema tutapanga wenyewe. Sasa wale madereva ndio tuendesha tuwe nao, tujadiliane sisi na wao.